Hey, hey, hey. Germany na mambo. Nawaambia huko Germany kuna mambo sana. So in short, wazungu hawapendi wasichana warembo. And then msichana mwenye amesoma soma kidogo hivi, anakukatia anakuambia, unamwambia ati mimi ni lawyer, hawezi ingia box yako. Uko pale dating app, unamwambia ati mimi nimesomea law, sasa nataka graduate, hata kudate. Mzungu anapenda msichana ambaye amecharara, msichana mwenye hana future, hana anything, msichana yuko tu, msichana ambaye ana mbele wala nyuma, And then watanga wale mademu wamechanganyikiwa kiasi, Huyu tu skinny skinny tu petite laptop, tumechanganyikiwa, tuna masomo na anything, hapo mzungu atakupenda. But akijua uko na like your own education nini na nini, umesoma masomo yako, uko na certificate, diploma, aonanga hapo ni challenge, anakuchallenge vibaya sana. But akionanga umezubazuba hivi, anajuanga anaweza kukalia nini na nini, ukae tu kwa nyumba kwanza. Akikuoa apate wewe kazi yako tu ni TikTok, eh? Anafurahi sana, anaona ni mjinga, atakutumia venye anataka. Wewe tu anakuzalisha, unakaa nyumbani una relax, yeye anaendanga tu job, unaangalia watoi, naye yuko tu. Hawatakangi uende shule usome, eh? Ukuwe like someone in the society, hmm? Wanataka tu ni wao wakuwe juu na wewe uko chini, kitu kama hiyo. So wewe na matako yako kubwa round nono, msichana mrembo, ona forehead, eh? Umeng'ara, uko smart, hmm? Yaani kila kitu kwako ni supu nini na nini, utapata mzungu. Ukiangalia hata huko Europe, most wazungu wenye wale mademu wameolewa na wazungu huku Germany, wanakaa ni kama wako na kasoro hivi, like nati moja tu hivi toke tu hivi kiasi kak, anakuwa mwenda wazimu. Yaani watu wako tu ila wanabishana online nini na nini, ni hivyo ndio mzungu anapenda, hmm? Anaoa Waafrika, anajua huyu Mwafrika ni mjinga, kazi tu online kusema mimi nimeolewa na tajiri, mimi nimeolewa sijui na nini, bwanangu ni handsome, mimi na silipangi rent. Hivyo ndio wanafurahi sana. But ukisema unataka kwenda shule kusoma nini na nini, hapo hata mtakosana, atakwambia no, haiwezekani. Juu anajua utamshinda na masomo. Hata huku like ukiwa nurse, umekaa Germany, umesoma, umesomea nursing, umegraduate, sasa una work in a hospital. Daktari anakujanga anakuuliza wewe ni student because you are black na umesoma na umegraduate, aamini unaweza kuwa nurse. So anakujanga anakuuliza, "Are you the student?" Namwambia, "No, mimi ni Fachkraft." Fachkraft ni maanisha mimi ni nurse. Anashangaa, "Ah, how comes?" Kwanza ukiwa young na umesoma, hey, hawapendangi challenge. Wanataka tu wao ndio wakuwe pale juu. Kwanza pale kwa ma hospitals nini na nini. So wewe ni mrembo, tafuta Nigerian men au ndo napenda big nyash, hmm? Nigerians in Germany. Ukiambia wewe ni Mkenya nakwambianga, "Hey, Kenyan women big nyash," hmm? Kama uko na big nyash, wewe ni mrembo, umesoma, tafuta Nigerian, utaenda mbali. Wazungu wachana nao kabisa. Wazungu achia mademu wako na kasoro, mademu wamechanganyikiwa, mademu hawana mwelekeo, mademu hawana mbele wala nyuma. Demu yuko tu, yeah, hajielewi as long as achievement yake ni ile ameolewa na mzungu. Hata atakwambia tu kwa social media, mimi nimeolewa na mzungu, mimi bwanangu ni mzungu. Hiyo ndio sifa yao, mimi bwanangu ni mzungu. Kuna kitu kingine ukimuuliza amekusaidia aje, hawezi kukwambia amesaidiwa aje. But kuna mademu wengine wajanja, werevu, wanaenda wanasoma, they get their certificates just in case mzungu amke kesho ambie mimi sikupendi. Demu ako na foundation ile, ako na career yake, amesoma, anajua mimi ni nurse, mimi ni lawyer, mimi ni daktari, mimi ni nini na nini. So inafaa coming Germany, the first thing you do, enda shule. Hata kama utazaa, zaa na bado uende shule, itakusave a lot of nonsense. Cause mzungu akwangi ni mtu apendi challenge, anataka tu yeye akue on top, but ukimchallenge anaonanga, "Hey, you are very wise, hmm? Wewe hamko ligi moja." Hata pale dating app, wachana na picha umeweka yenye kuna filter nini na nini, toa hizo filter, tumevaa wig, kaa natural, hmm? Unakaa dem umechanganyika, hauko normal hivi, mzungu ataingia box haraka sana, hmm? Ndio sasa ukishaingia box sasa jirembeshe sasa, tumia pesa ya mzungu vizuri, hmm? Lakini usiende social media kuimbia watu mimi kwa bibi ya mzungu, utakaa mjinga kama wale wengine. So wazungu wengi hawapendi mademu warembo, hmm?
Wazungu hawapendi wademu warembo. Nikisema warembo simaanishi ati hao wengine ni ugly. Wademu warembo wenye wako na masomo yao. As long as uko na degree yako, wewe ndiye mrembo. As long as uko na career yako, wewe ndiye mrembo. As long as huyu mzungu akakuacha saa hizi, you can stand on your own, provide for yourself. Wewe ndiye mrembo. Mrembo inamaanisha ati sura ama nini na nini. Mrembo inamaanisha wewe umejipanga na life. Uko mbele. So mkijanga Germany huku, manze mjipange. Juu tena wazungu wako very jealous. Mzungu wako very jealous, my friend. In the last like one month here in Stuttgart, kuna dem alikufia kwa nyumba and then wakashuku ni boyfriend amemuua mzungu. Like I don't know what happened. Si sema nini. Siwezi speculate, but dem aliuliwa, akasema maybe ni boyfriend. Boyfriend akapelekwa kwa polisi, polisi wakamwachilia. Unacheki, wanasema hakuna evidence. Jana kuna dem post kwa group ati they were co-parenting, ni kama mimi na mzungu ama mzungu na demu Afrika, they were co-parenting and then anashuku the other parents. Sasa bwanake has been sodomizing the kids, so alikuwa anataka help kwa group, akaambiwa enda polisi. Kwenda polisi akaambiwa hakuna evidence, so isaidiwa. Unacheki, akaambiwa isaidiwa juu hakuna evidence. Sasa hiyo ndio shida mademu wako Germany wenye wanapitianga. Kama una masomo, jua wewe hata huwezi saidiwa. Kama hujasoma lugha, huwezi elewa na polisi. Like umeenda hapo kwa polisi unaongea Kizungu na German unaongea Kizungu. First thing you do when you come to Germany, enda shule ya language, soma, maliza kusoma, apply for house building, soma my friend. Kana mzungu wako soma, mzungu si achievement. Nawambianga mzungu si achievement but mnakataa. So make sure umesoma, uko na papers zako, itakuwa fresh because hata mkiachana uko fresh, you can stand on your own. Kitu kama hiyo. Hey, for the first time kuna mtu anasema ananijua from TikTok. So ni mtoi black amekama akasema nataka picha na mimi. So tuko napiga picha, ameenda, I guess ameenda hivyo, amepanda huko juu. We are neighbors. Ameuliza tu, "Are you Rogers Lugose?" Nikamwambia, "Yeah, it's me." Akaniambia, "Oh, tunaweza piga picha." Tukapiga picha kiasi. I'm so proud. So muende shule, msome, mfika Germany, mwachane hizo mambo mingi, social media na nini na TikTok na nini na nini. And then mtakuwa freshi barida. Make sure you subscribe to the video, comment. You people are watching my videos without commenting or liking the video. So make sure you like the video before you leave. Eh? Mapiganga story, I'm like, I'm comment. When you comment, you give the video a chance ya kwenda viral. But if you don't comment or like, inakaanga tu hapo na one views ama three views yenye mmewatch. So thanks for watching. I'll see you on the next one. Kuna video nafanya na my podcast inaanza very soon and then nitawaambia venye kutaenda. So I'll see you on the next one.